Matokeo ya upumbavu, yani consequences of ignorance or foolishness. Na nataka uelewe vizuri ya kwamba tunaongea kuhusu matokeo ya upumbavu, sio wapumbavu. Wapumbavu ni wazuri, upumbavu ndio tunaongelea. Bwana asifiwe. Wapumbavu ni watu, lakini upumbavu ndio tunaongelea. Tuweze kuelewa hii ni kitu gani na upumbavu ni kitu gani. What is foolishness? Upumbavu ni kitu gani? Saa zingine unaweza kosa kuelewa mtu mpumbavu ni mtu anakaaje. Na hii upumbavu tutaisoma tukifanya reference kwa watu ambao hadithi zao zimeandikwa katika Biblia. Bwana asifiwe. Tuelewe hii upumbavu ni kitu gani. How can we deal with foolishness? Kwa sababu upumbavu ni kitu mbaya. Upumbavu ni kitu mbaya. Utaisikia tu kila kitu tumenakili hapa chini. Utasikia tu upumbavu hii inakaa aje, ni kitu gani? Ni kitu inakaa aje? Na what is foolishness? How do you become a fool? Hallelujah. Mpumbavu ni mtu ambaye anapuuza ukweli anaojua. Mpumbavu ni mtu ambaye anapuuza mambo mazuri ambaye anajua. Anajua hii iko sawa na anasema hii sitaki kwenda huko. Anajua Mungu yuko na anasema sina haja na Mungu. Bwana asifiwe. Nilikuambia siku nyingine nilikuwa na rafiki yangu mmoja alinipigia simu akaniambia, Bishop, nilisikia ukisema hadithi nyingine kwa church nikajua tu ni mimi unasema. Alinipigia simu, yeye ni engineer. Akacheka akaniambia, Bishop, kuja nikununulie nyama, ulinisaidia. Akaenda akaninunulia nyama pale ng'ambo, nyama choma nikakula. Akaniambia, Bishop, wewe ulinisaidia sana. Ni rafiki yangu tulikuwa tunasoma naye high school na tukajoin naye Kenyatta University akamaliza, lakini alisoma course different mimi nyingine. Yeye ni engineer na alikuwa anafanya na kampuni ya Zuku, akatoka akaenda ingine. Ni rafiki yangu, nampenda sana. Nampenda sana. He's a good friend. A man who is bold. Aliponieleza mambo ambayo anapitia, nilimuadvise tukiwa shuleni. Sikumhubiria, nilimuadvise tu na maisha yake yakabadilika, akatoka katika utumwa wa mapepo. Nilikwambia siku nyingine aliniambia alikuwa anavuta bangi. Na alipokuwa anavuta bangi akaniambia ati Bwana Amunga, bangi imenitesa. Nikamuuliza, kwani unavuta bangi? Akaniambia, navuta bangi lakini inanitesa kwa sababu kuna vile huwa ninaenda choo. Nikifika kwa choo ninakuta kashimo ka choo ni kadogo. Naamua kuenda kwa kichaka. Sasa ati anasema akiingia kwa choo anapata shimo ya choo ni kadot. Unaona kadot kama aka keupe? Anaona kanatoshana na hii. Sasa anajaribu kuinama hivi anaona akatoshi, anapinduka hivi akatoshi. Anaamua anapiga mgongo, mlango inakuwa huko, anafesi kwa ukuta hivi. Bado akatoshi kashimo. Anaona anaenda kwa kichaka hapo kando. Akishaenda kwa kichaka, alafu anakuja anaambia watu ya kwamba wani mlijengaje choo? Mnajenga choo mnaweka shimo kadot. Choo kama hii nani anaweza ingia ndani? Kwani hii choo mlijengea inzi ama watu? Anagombana na wao. Wanamuuliza, unasema nini mtoto? Anasema hii choo mlijenga aje? Imebidi nimeenda kwa kichaka. Wanamuuliza tupeleke penye umeenda tuone ameenda amepupu kwa kichaka. Akiwa form 3. Bwana asifiwe. Akiwa form. Kwa hivyo roho ya upumbavu huwa inafanya mtu aone mambo yako sawa ni kama yako mbaya, na mambo yako mbaya yanaona ni kama yako sawa. Lakini kichwa yake si ati iko na kasoro. Anaona tu mambo. Mtu mpumbavu, yani mambo yanamuonekania kwa njia zingine. Haleluya. Mtu mpumbavu hufanya maamuzi mabaya. Mtu mpumbavu, yani mtu mpumbavu ni mtu ambaye anajua hii ndio njia lakini anafanya ingine. Bwana asifiwe. Sasa mimi nakwambia siku nyingine ukipatwa na shida kama hiyo, ama ukipata mtu ako na shida kama hiyo, ameshavuta bangi na anaona kachoni kadogo, mwambie wewe kwa kashimo unaona kadogo, wewe lenga tu hapo, hata kama itakwama juu, lakini lenga tu kwa kashimo. Asiende kwa kichaka. Ama nyinyi mnaonaje? Bwana asifiwe. Nataka tusome kitabu cha Luka 12 kuanzia mstari wa 13.
Nitasoma. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu.
Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asitarajishe kwa Mungu.
Amen. Baba, nakushukuru majana Bwana, wachilia upako wa moto, sema na mioyo yetu Bwana, tusaidie kwa mapenzi yako, katika jina la Yesu nimeomba. Amen. Bwana asifiwe. Kuna jambo ambalo Yesu ana address hapa linaitwa covetousness, yani tamaa, kutamani kitu ambacho si chako. Bwana asifiwe. So Yesu akawa ana address hiyo covetousness. Kuna jambo ambalo anatuambia hapa ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na shamba, na huyu mtu alikuwa mkulima. Alikuwa ni mtu anayejua kuzalisha, ni mtu ambaye anajua kufanya kazi ya shambani. Na Biblia inasema shamba lake lilikuwa very productive, likazaa sana. Shamba hili lilipozaa sana, kuna jambo tunagundua ya kwamba huyu ni mtu anayejua ukulima wa kibiashara. He is a man who understands commercial farming. Anajua mambo ya kuzalisha katika shamba. Jambo la kwanza ni kwamba anajua ukulima. Bwana asifiwe. Haya, maandiko inasema huyu mtu shamba lake likazaa sana. Lilipozaa sana, akachukua vyakula akaweka kwa ghala, vikajaa vikabaki. Akasema, nitabomoa hili ghala nilipanue. Maandiko inasema akawaza moyoni ya kwamba nitapanua hili ghala. Nitapanua hili ghala, nijenge kubwa, niweke chakula ili siku zijazo za mbeleni niingie katika starehe, katika kupumzika, katika kukula na kukunywa. Bwana asifiwe. Maandiko inasema Yesu akamuita mpumbavu. Nataka tuangalie ya kwamba ni kwa nini Yesu anaita huyu mtu mpumbavu, mtu anayejua mambo vizuri lakini afanye vizuri. Jambo la kwanza tunaelewa ya kwamba ni mtu anayejua ukulima. Mnyama anaweza fanya ukulima? Mwenda wazimu anaweza fanya ukulima? Mtu asiye na akili anaweza fanya ukulima? Kwa hivyo mtu anayefanya ukulima huyu ni mtu anayejua kile anafanya. Jambo la pili, maandiko inasema akawaza moyoni ya kwamba nitapasua hili ghala nijenge lingine. I'll break my store and build a bigger one for a better storage so that in future I may not work. Hallelujah. Jambo lingine ni kwamba Mungu akajua mtu mwenye fikra na mawazo ni mtu ako timamu. Unaweza ita mwenda wazimu mpumbavu? Mwenda wazimu ni mpumbavu? Mwenda wazimu ni mpumbavu? Kwa nini? Mnyama ni mpumbavu? Umaiona mnyama mpumbavu? Umaiona mnyama mpumbavu? Kwa nini mnyama si mpumbavu? Na kwa nini mwenda wazimu si mpumbavu? Kwa hivyo hapa hivi Yesu alikuwa kwanza ana analyze brain, anajaribu kutuambia huyu ni mtu kichwa iko timamu. Huyu si mwenda wazimu. Huyu sio mnyama. Ni mtu ambaye anafaa kuthink vizuri. Bwana asifiwe.
Yesu akachunguza, na kile Yesu anatuambia hapa, amehakikisha huyu mtu kichwa yake ni nomo. Ni mtu ambaye anaweza fanya mambo vizuri. Ni mtu ambaye anaweza elewa maamuzi mazuri ya kufanya. Kwa hivyo Yesu akaenda naye. Maana Biblia ikianza inasema palikuwa na mtu. Palikuwa na mtu. Na huyu mtu shamba lake lilizaa sana. Yesu ndiye anamtaja kuwa mtu. Akianza naye anamtaja kwa mtu, lakini baadaye, baada ya mawasiliano, atamuita mpumbavu. Si mtu tena timamu, sasa ni mpumbavu. Maana Bwana ameelewa ya kwamba chenye anafaa kufanya anajua, chenye anafaa kuenda nacho anajua, maamuzi anafaa kufanya anajua, lakini amechagua njia ingine anyway. He has made wrong decisions anyway. Hallelujah. Kuna jambo Yesu anamwambia. Kuna kitu anaambiwa. Anaambiwa, ewe mpumbavu. Bwana asifiwe. Ewe mpumbavu, roho yako leo nitaitoa. Hiyo inamaanisha nini? Ewe mpumbavu, umejiitia mauti. Roho ikitoka si ni mauti imeingia. Kwa hivyo akaambiwa, wewe ni mpumbavu, umeita mauti. Aliita mauti aje? Na mbona akaitwa mpumbavu? Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna vitu ambavyo huleta mauti, matokeo ya upumbavu. Kuna vitu ambavyo huleta mauti. Na hii vitu mtu mwenyewe amevitaja. Maandiko inasema alipovitaja, hebu rudi hapo penye ametaja, akasema nitajenga ghala langu. Soma mstari wa 18. Rudia 18. 18 nasemaje?
Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu nijenge nyingine kubwa zaidi,
Ndio. Hiyo inamaanisha huyu ni mtu mwenye akili na anafikiria cha kufanya. Nitavunja ghala langu nijenge kubwa zaidi. Endelea kusoma.
na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu
Nitaweka nafaka yangu yote
vyangu.
na vitu vyangu. Endelea.
Kisha nitajiambia, e nafsi yangu,
Kisha nitajiambia, nitaambia nafsi yangu. Nafsi ni mwili, nafsi ni maisha yenye uhai, maisha yenye uzima, hata si uhai, maisha yenye uzima. Mwili unaotembea ni mwili wenye nafsi, nafsi hai. So ni nafsi inaambia mwili ya kwamba utafanya nini. Endelea.
una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi.
Kuna vitu vingi umejiwekea. Hakuna haja ya Mungu, hakuna haja ya kutii Mungu, hakuna haja ya kuteseka. Ati fanya hivi ndio ubarikiwe, fanya hivi ndio ufunguliwe. Hakuna haja ya kufanya vitu kama hizo. Kuna haja ya kufanya sema toa dhabihu, sijui tubu dhambi, wacha usharati, wacha, hakuna haja. Endelea. Hati hakuna haja ya kufanya hizo.
Pumzika basi.
Jambo la kwanza ni kupumzika. Keti. Jambo la kwanza amesema nini? Pumzika. Bwana asifiwe. Wakati mtu ameamua kupumzika, hawezi omba, hawezi fanya nini, hawezi funga, kazi yake ni kupumzika. Ameamua kufunga mikono. Maandiko inasema hapo mauti hutokea. Mauti inaweza kuwa ya mwili au mauti ya kifedha au mauti ya ndoa au mauti ya watoto. Mauti itatokea katika kujifunga mikono. Tumesema jambo la kwanza, huyu mtu ni mpumbavu kwa sababu anajua cha kufanya. Tumeona moyo unawaza, tumeona ni mtu anayejua ukulima, kumaanisha ni mtu anayejua mambo na anaweza fanya mambo vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Nipungie mkono wako. Anaweza fanya mambo vizuri, ako na akili, lakini sasa anaamua kufanya tofauti.
Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi.
Ule, unywe. Ona, ya kwanza ni kupumzika, tutaiongelea. Ya pili ni ule, kukula, tutaiongelea. Ya tatu kunywa, tutaiongelea hapo.
Unywe,
Tuelewe vile inaleta mauti. Ingine, kisha ufurahi.
kisha ufurahi.
Yani Kufurahi ni raha, raha. Ile wanasemanga raha mbele, mauti nyuma. Raha, Bwana asifiwe. Yaani unataka tu usikie umefanya hii, umeingia kwa ndege, umeenda lodging, umeenda bar, umeenda bash. Yaani unasikia vitu viko sawa. Kama ni muziki unaweka mpaka unasikia tu. Unajua kuna wakati nimekuwa tukiwa na mama kwa barabara tunaenda. Alafu imagine. Si tunaenda hivi tunafuata jamaa mwingine. Nika hoot. Nika hoot. Nika hoot. Gari inalia pia. Pia jamaa sikii mwenyewe tu unaona. Kuangalia tukaona ameweka hizo ma earphone kubwa hivi. Kubwa hivi. Muziki inafanya tu. Hata hiyo hooting asikii. Yaani raha, yani anasikia raha. Na hajui nikimgonga raha imeisha. Unajua alifanya tu hivi wakati aliingia akaruka. Ndio nikajua kumbe anajua ako kwa njia inapita magari, lakini ameamua tu kufunga masikio, na ni masikio tu inaweza kumwambia kuna shida nyuma. Na ameamua kufunga. Ilibidi nikasimama. Nikamwambia, ndugu, kichwa yako iko sawa kweli? Uko normal eh? Akaniambia, ai, kwani gari yako haina insurance? Akaniuliza, kwani gari haina insurance mzee? Ah, mzee, kwani gari haina insurance? Nikamwambia, gari iko na insurance. Na ukifa itakulipa. Akasema, na si ndio? Eh? Yaani ukifa ulipwe. Ufanye nini pesa? Yaani imagine umekufa kwa kaburini, lakini unasema ukiniua unanili? Sasa kichwa ilienda wapi jamani? Brain hii ilienda wapi? Ulipwe pesa ufanyie nini uko kaburini? Ufanyie nini pesa wewe uko kaburini? Hadi wewe nigonge unilipe wewe niaje? Ah, achana na mimi mzee. Si barabara ndio hiyo yote. Nikamwambia lakini chunga kijana. Ukipata mwenye amevuta bangi kama wewe atakugonga kuue. Nilimwambia ukipata tu mwenye akona upumbavu kama yako, mwana mnafanana, atakugonga ta. Si atakugonga. Bwana asifiwe. Kuna wakati nilikuwa nikiendesha pikipiki kitambo sana. Na wakati nilikuwa naendesha pikipiki, nikapiga honi, nikapiga honi, na gari inakuja nyuma hivi. Na kuna kijana anatembea kando ya barabara hivi. Na yeye hajafunga masikio, ako tu sawa. Ako tu sawa. Na alikuwa ni kama ako na karasta hivi kidogo. Ako tu sawa lakini hajafunga masikio. Na nikapiga honi. Nikapiga honi ya pikipiki, nikapiga kwa sababu nilikuwa nimekuja mbio na gari inakuja inanipigia inanimulikia hivi na ingine inakuja. So the only option ni huyu ako mbele yangu atoke, maana siwezi ingia kwa barabara ni uawe. Nilikuwa nimebeba mama na pikipiki kitambo. Unajua kile nilifanya, nilitoa tu mkono penye huwa inashikwa hapa. Na ilikuwa pikipiki za Skygo, unajua vile imekavu hivi. Nikasongesha mkono huko kando. Na nikalenga mkono yake, nikagonga ta. Nilimwacha kama amekaa chini. Nikamwambia kwa heri ndugu. Sikujuta. Sikutubu. Ningefanya nini? Ningefanya aje? Singemuua, sina mahali nitaenda. So nikaamua nikasema kama nitafaulu kumgonga tukufe sawa, lakini sitajipeleka kwa gari niuawe. Ningeenda niuawe. Na yeye nimepiga honi kabisa, alafu ananiambia na niko nyuma yake. Ananifanyia na niko nyuma yake nakuja. Na nimepiga honi. Pikipiki ilikuwa imeenda speed 120 kilometers per hour. Pikipiki ikienda hivyo si unajua imeenda kama ndege. Niligonga mkono, nimegonga joint hii. Ta! Alisikia uchungu. Nilipoangalia hivi kwa side mirror, nikaona amekaa chini. Ningefanya nini? Ningefanya aje? So penye alienda alijiuliza, na kama ningetoka tu. Sababu barabara ni kubwa ya miguko, kama tu ningesonga apite, si ningekuwa tu sawa. So mimi sijui kuliendaje kuanzia hapo. Mpaka wa leo mimi sijui. Kwa sababu madereva wanaambiwa hivi, wakati unaendesha gari kwa barabara, ukiona mtu ni mmoja na kuna gari huko mbele, usiokoe mtu mmoja uwe wenye umebeba wengi. Soma Proverbs 6:10 inasemaje kuhusu kupumzika?
Inasema bado kulala kidogo,
Ndio. Lala kidogo, usiamke uende kazi. Pumzika.
kusinzia kidogo,
Unajua ukisha lala kidogo ama usinzie sinzie kidogo, unajua haufanyi kazi. Ehe.
bado kukunja mikono upate usingizi,
Na ukunje mikono tulie. Ehe.
upate usingizi.
Wakati huyu jamaa alianza, ndio upumbavu wake uanze kuonekana. Ndio alipomaliza Yesu akamwambia, wewe mpumbavu, umeita mauti kwa vitu ambavyo umechagua. Unaweza chagua kufanya kazi, lakini umeamua kupumzika. Unaweza chagua kunitolea hizi dhabihu zako, nikuondolee roho ya mauti, lakini umekatalia mali zako. Unaweza amua kufunga na kuomba niharibu mapepo inayokuteka nyara nyakati za usiku, lakini umeamua hautaomba, utatulia na usingizi ukushike. Mauti ikaingia, roho ya mauti ikaingia. Haleluya. Sema Bwana Yesu, nakataa kupumzika. Nakataa kupumzika. Nakataa kufunga mikono. Nakataa kufumba mikono. Nakataa usingizi. Nakataa uzembe. Nakataa mauti inayotokana na kupumzika. Nakataa hiyo. Nakataa hiyo katika jina la Yesu. Pokea neema ya kufanya kazi na kumtafuta Mungu kwa bidii kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Jambo la pili akasema, nitaambia nafsi yangu na ule. Point ya pili inayoleta mauti ni kukula. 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 Kuna watu hapa hata wengine mmekuwa humbled na umaskini tu kwa sababu ya kupenda ulafi. Saa ingine Mungu anasema wacha ninyime huyu pesa ndio angalau aombe. Bwana asifiwe. Yaani kuna watu ambao akipata mshahara mwisho wa mwezi, ni kwenda soko. Hii kidole imebeba miwa, hii imebeba ngwashe, hii inakula mihogo mbichi, hii imebeba omena. Kwa bag umeweka hapa hivi samaki, nyama, unaenda kwa duka. Saa hiyo unapiga simu ukikula mahindi, umeshika mahindi huku na muhogo umeshakula nusu. Hello? Nipimie kakuota kazuri. Ulafi. Bwana asifiwe. Roho ya ulafi huleta mauti. Soma katika Biblia, watu wote waliohusiana na chakula walipoteza hatima zao. Anybody who was associated with the food lost their destiny. Hata Yesu alipolisha wanafunzi wake 5,000, mara ya kwanza aliwalisha, mara ya pili alikataa. Aliwaambia nyinyi ni kukula mnakuja, mni walafi. Soma maandiko. Mtu anisomee 1 Kings chapter 13 verse 17. Mwingine atafute Genesis chapter 25. Chap chap. Chap chap.
Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana, usile chakula wala usinywe maji huko, wala usirudi kwa njia ile
Ndio. Ndio. Nimeambiwa kwa neno la Bwana, usiule chakula huko wala usinywe maji ukienda huduma. Ehe.
wala usirudi kwa njia ile uliyoijia.
Na usirudie penye ulikujia. Endelea.
Akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji.
Ndio.
Lakini alisema uongo.
Alisema uongo.
Uongo.
Acha asome amalize, nitakueleza kile maandiko inasema. Endelea, endelea kwanza.
Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula, akanywa maji nyumbani mwake.
Ndio.
Hata ikawa walipokuwa wameketi mezani, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha.
Neno la Bwana likamkujia nabii mzee. Ehe.
Akamlilia yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda, akinena, Bwana asema hivi, kwa sababu mmeiasi kauli ya Bwana, wala hakuishika amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako, bali umerudi ukala chakula ukanywa maji, hapo alipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haita liingia kaburi la baba zako,
Kaburi lako halitaingia,
halitaingia kaburi la baba zako.
maiti yako haitaingia kaburi za baba yako. Yaani Wewe ulitoka katika familia za manabii walioenda mbinguni. Maiti yako wewe itapatikana katika zile kaburi za watu wa kwenda jehanamu. Keti. Ha? Endelea kwanza, endelea.
Basi ikawa alipokwisha kula chakula na kunywa maji, yule nabii aliyemrudisha akamtandikia punda.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Na alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta njiani akamuua.
Mm. Mm.
Maiti yake ikatupwa njiani, na yule punda akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti.
Mm. Mm. Haya. Bwana asifiwe. Keti. Biblia inaongea kuhusu kulikuweko na manabii wawili. Nabii mmoja alikuwa amehudumu miaka mingi sana na akaacha kazi, akazembea zembea, akarudi nyuma, na nabii mzee. Kwa hivyo alipokuwa ameacha kazi, Mungu akatuma nabii mgeni, nabii kijana. Huyu nabii kijana akaenda kwa lile kanisa ambalo nabii mzee alikuwa anahudumu kitambo, na akaanguka kiroho kiwokovu. Alipofika pale, Mungu akamwambia, nimekutuma uende ukomboe watu wa Yuda, watu wa hiyo sehemu. Na alipoenda, Mungu akamwambia, usikule chochote njiani na usikule kwa nyumba ya mtu. Uende ufanye huduma na uende ukienda mbele, usirudie njia ambayo umekujia. Nabii mzee akasikia ya kwamba nabii kijana amekuja kanisani na anatumiwa sana na Mungu. Akajua ya kwamba kuna maagano katika kukula. Akaenda akaambia huyo nabii, karibu kwangu. Nabii kijana alipoingia kwa nabii mzee, sababu nabii mzee alikuwa na roho ya wivu, akamwambia, nimekuandalia chakula. Nabii kijana akamwambia, Mungu ameniambia nisikule. Na huyo akamwambia, nami Mungu ameniambia nikuandalie, maana umekuja kufanya huduma kwa maeneo yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandiko inasema nabii mzee alipomwambia Mungu ameniambia, huyu akawacha yale Mungu alimwambia, akachukua yale nabii mzee amemwambia, akakaa chini akala. Alipokuwa anaendelea kula, nabii mzee akamwambia, nilikudanganya, maana Mungu ameniambia saa hii ya kwamba unaenda kuuawa. Huyu nabii mzee alikuwa nabii wa zamani mwenye kipawa. Bwana asifiwe. Unajua kipawa. Kipawa inaitwa aje kwa Kiingereza? Inaitwa nini? Inaitwa talent. Inaitwa gift, si talent. Bwana asifiwe. Talent ni ile kitu umejifunza ukapata knowledge. Haleluya. Kwa hivyo huyu nabii mzee hafanyi chochote, hatumikii Mungu, lakini ako na gift ya unabii. Akaambia nabii kijana ya kwamba kwa sababu umekula unaenda kufa njiani na roho yake itaenda jehanamu. Hivyo ndio nimeambiwa. Alipokuwa anarudi, maandiko inasema simba ikamngoja njiani, ilimtoa juu ya punda ikamuua yeye peke yake. Punda ikapatikana inakula nyasi kando hapo na imeua huyu mtu, na simba imesimama juu ya mwili wake, imewekelea mguu mmoja hivi. Mauti ikatokea kwa chakula. Mauti yake ilikuwa ni kwa sababu alikula, hakustahili kula. Bwana asifiwe. Hatutasoma hiyo ya Yakobo, hiyo ya Genesis. Ama tusome? Hebu tusome, mwenye amepata tusome haraka haraka. Genesis 25:32 to 34. Tunaongea kuhusu matokeo ya kiupumbavu, vitu ambavyo unaweza amua kukataa na unaamua tu kuvifanya. Ukishaamua kufanya hiyo vitu vinakuletea shida. Ukipenda kukula kula, mwili inazembea, inachoka, mauti inaingia. Mauti ya ndoa, mauti ya biashara, mauti ya maombi, mauti ya kiroho, mauti ya mambo mengi, hata mauti ya kawaida ya kimwili inaingia. Bwana asifiwe. Hujawahi ona saa ingine mtu anakuambia, mimi huwa sikuli, huwa sipendi chapati, alafu anakuambia labda tu nionje, alafu ukimpea anaonja 6. Hiyo ni ya kuonja, sema kuonja. Anaonja ngapi? Bwana asifiwe. Sasa akitoka hapo unaonanga tu anatembea hivi. Tumbo imekataa. Mpaka unasikia anaenda kwa duka anasema nipatie ino. Badala ya kuweka kwa tumbo uweke ino, si ungeiacha kwa sahani. Si ungeiacha kwa sahani.
Mauti imeingia, huna amani. Anatembea akipindua tumbo namna hii. Mpaka mkitembea unasikia ameinama. Mpaka inabidi anaanza kutembelea nyuma ya watu kwa sababu akitembea mbele mnaanza jua mambo vile itaenda, si ndio? Anakaa nyuma ya watu. Mauti imeingia, umevuruga amani ya watu, unaanza kubelge, mnaongea na watu, harufu inatoka. Unafikiri ni viatu inanuka ya mtu ametoka kwa kazi, kumbe ni mdomo, harufu inatoka kwa tumbo. Soma.
Mwanzo 25:32 nasema, Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa.
Esau anasema niko karibu kufa kwa sababu ya njaa. Yaani roho ya ulafi imemlemea. Anasema mimi niko karibu kufa. Haya, Yakobo hatuoni mahali penye amekula. Walipotoka wakienda mawindoni, wote walienda wakiwa na njaa. Hatujaambiwa Yakobo amekula, hatujaambiwa Esau amekula, lakini Esau anasema nitakufa njaa. Yaani mtu mlafi akiwa tu na njaa huwa anaona kama anakufa. Naomba. Ukiona mtu anatembea kwa barabara, ati unakuta saa zingine mtu tu mzuri ndiye anajifanya ana heshima. Hello daddy. Namwambia yes. Nimeona tu nikusalimie. Nimelala njaa siku tatu, nilikuwa naomba kama unaweza kuwa na 20. Nikamwambia hata 20 haitakusaidia. Toka penye niko. Mimi siwezi kupatia. Siwezi. Hapana. Hiyo ni ujinga, ni upumbavu. Wewe ni mzee mkubwa uko na mandevu kama steel wire, nikupe 20. Nikupe 20. Mtu akija kuomba pesa na uona kuna akili nomo, usimpatie pesa ya chakula. Mpe ya biashara. Akikwambia ninataka kufanya biashara, nipatie 200 niende ninunue njugu niuze. Huyo mpe 300. Akienda uona anauza ianguke akurudie, mpe tena. Akienda auze ianguke arudi, mpe tena, mpe mara 4 5. Lakini uhakikishe yenye unampea anafanyia kazi. Lakini mimi nakwambia nipatie, watoto wamelala njaa, nipe. Hata kama wamekufa sikupei. Watoto wamelala njaa, unanitisha na watoto kulala njaa. Walala njaa ukiwa wapi? Mbona hukusahau kuwazaa? Mbona hukusahau kuzaa? Hata watoto wamelala njaa. Watoto wanalala njaa. Honestly, how? Sikia nikwambie. Na sikejeli mtu. Kama wewe kwako watoto wako wanalala njaa, wewe ni mpumbavu, you are a fool. Unaweza toka uende hata mjengo. Ukweli ama uongo? Kwani hamwendangi mjengo? So uende mjengo ufanye kazi ya mkono upewe pesa. Sasa ukiwa mwanaume ambaye unasema ati nipatie 20. Hivi ndio Yakobo, Esau mpumbavu akaenda akaambia ndugu yake, mimi ninakufa njaa, mimi ninakufa njaa. Unakufa njaa aje? Endelea.
Itanifaa nini haki hii ya uzazi?
Hii urithi hii ati mimi ni mzaliwa wa kwanza niende mbinguni fanya nini? Nikufe njaa ndio niende mbinguni. Akasema mimi nimeamua kushiba. Yaani nimechagua mauti lakini nishibe. Kukula. Sema kukula. Wacha kupenda kukula wewe. Wacha kupenda kukula. Niliona katoto kingine kadogo hivi. Kalikuwa kanasoma na Robinson wakiwa class 6. Alafu kakakuja mimi nikiwa nikaona kanaambia mama yake nikiwa tu kijana. Yaani sijawahi sahau hiyo maneno. Sijui yani kanaambia mama yake ati no, grandmother, yani kalizaliwa kwa grandmother kakaachwa hapo. Kanaambia grandmother ati shosho, shosho, huku nyumbani unajua kuna njaa. Kakauliza kuna njaa aje na nipeana pesa? Sema si wameshaga tu gorogoro moja. Nikamuuliza wewe hujakula hiyo unauliza kama kuna njaa na hiyo hujakula. Si ni gorogoro tu moja shosho, si gorogoro moja tunakulanga tu siku mbili, siku ya tatu tutakula nini? Yaani kuna watu hapa ambao hata hujamaliza chakula kwa nyumba umeanza stress kuhusu nitakula nini, sina mboga. Unakula saa hiyo unamalizia sahani. Unajua mzee, hatuna mboga jioni. Si ushibe kwanza. Si ukule hii kwanza. Hello. Pungia mkono wako.
Ushibe kwanza, hii ukula hii kwanza, umalize hata upate nguvu. Kula kidogo, kula kidogo ndio uwe na nguvu ya kwenda kazi, nguvu ya kuomba. Wacha kuishi kwa meko. Kila saa ni kwa meko. Mwanaume kila saa kwa meko, kwa meko. Kuna wanaume ambao wanaingia tu kwa nyumba hivi. Ai. Hii nyumba unaingia unanuka jasho na unaanguka kwa kiti. Ai, kwa hii nyumba mlipika. Unanukia watu jasho mpaka miguu. Si uende kwa bafu kwanza. Tuingie uende kwa bafu kwanza, toa viatu wacha nje, ingia kwa bafu oga, osha miguu ing'are, kuja kwa nyumba ukiwa na furaha, beba hata mtoto mwambie mambo, kakwambia daddy, mami alibai sweet, tukakula, okay, mkafanyaje? Jipatie shughuli kidogo mpaka bibi aseme ai, yani huyu bwanangu hata hana haja na kukula, akuheshimu kidogo. Unaingia tu na jasho na makamasi na imechanganyikana na jasho, saa hiyo unauliza mlipika. Haujui kama watu ni wagonjwa kwa nyumba, kwa sababu roho ya ulafi. Esau anakuja na kusema mimi nitakula nini? Anataka kula. Halo? Endelea.
Yakobo akamwambia, uniapie kwanza.
Ndio.
Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Yes. Endelea.
Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha ndengu.
Akapea Yakobo ndengu, kaa chini. Akampea ndengu, ndengu of all food. Hapo juu ndengu inauzwa 30 bob. Hiyo miaka ilikuwa inauzwa ngapi? Imagine hiyo miaka ilikuwa pesa ngapi? Saa hii inauzwa 30. Biblia inasema ni ndengu na mchuzi mwekundu. Yaani ndengu tu ni nyanya ngapi? Nyanya moja ni pesa ngapi saa hii? 5 bob. So nyanya kama mbili ndio inaweza badilisha rangi, si ndio? Ndengu ya 30 bob si nyanya mbili tu imetosha. Inakuwa red kama nguo ya huyu dada. Na hiyo red. Kofia ya huyo mtoto hiyo red. Ati ndengu ya 30 bob na mchuzi wa red, si hata nyama choma. Huyu jamaa akauza urithi, akamwambia mimi nimeamua sitaki kuwa wa kwanza. Sasa miaka ikapita, sema miaka ikapita. Wakati baba alisema nataka kubariki mzaliwa wa kwanza kama desturi ya Wayahudi ya kwamba mzaliwa wa kwanza ndio huwa mrithi, akamwambia enda utafute chakula ulete. Mungu akasema unaenda kutafuta chakula gani na ulishakula ukauza urithi? Akatia maarifa ndani ya Yakobo. Yakobo akakimbia akaleta mbuzi, kondoo mara moja, akachukua urithi. Alichukua urithi kwa sababu Esau alikuwa ameshauza urithi, ameshauza uzima. Watu walishauza urithi wao kwa sababu ya ulafi. Nataka kula kila kitu. You want to eat everything. Chochote unaona unakimbilia. Oh my gosh. Kuna wanawake wamejiuza hapa kwa sababu tu wanataka 1000. Wamejiuza kwa wanaume. You sell yourself. Unaambia mwanaume niko tayari kufanya chochote unataka, bora tu unipatie pesa ya biashara 10,000. I'm ready to do anything. Unauza urithi wako. You sell your inheritance. Huyu mwanaume mpumbavu, Yesu akamwambia wewe ni mpumbavu, unataka kukula tu, kukula tu. Akamwambia basi wewe chukua chakula na mimi nichukue roho yako. Na hivyo ndio iliisha. Hakutubu, he did not repent, he did not change. Kuna watu hapa ambao hawata change, hawatatubu, hawatabadilika. Come on, ninatangaza Bwana akuondolee roho ya ulafi. Hello? Hey. Bwana akuondolee roho ya ulafi kwa jina la Yesu. Kuna watu wanaacha ndoa eti kwa sababu aliacha ndoa eti kwa sababu Bwana anisaidii. Uliacha ndoa kwa nini? Bwana wangu anisaidii. Bwana hatupei matumizi, ndio maana nimewacha ndoa. Matumizi kutoka kwa ndoa. Kwani una mikono? Kwani bwana wako ana mikono ngapi? How many hands does your husband have? Bwana wako ana mikono ngapi? Na wewe una ngapi? Nani alisema eti kazi yenye bwana wako anafanya wewe huwezi fanya? Bwana asifiwe. Na mnasaidiana maisha. Why can't you do one thing akifanya ingine? Why can't you work out things? Ati unatoroka ndoa eti bwana wako just because of tumbo. Unaharibu ndoa ya Mungu kwa sababu ya tumbo. Sema tumbo. Sema tumbo. Kuna dhambi nyingine itafanya uache ndoa na sikatai, unaweza acha. Bwana asifiwe.
You have a violent husband anashika panga anataka kukuchinja, tafadhali usiniite kama umeshakufa. Kimbia utoroke, alafu unipigie simu kama umejificha mahali, si ndio? Ama wewe unaonaje? Nisipate maiti yako. Hello? Hey, niangalie hapa. Niangalie mara moja. Look at me. Hallelujah. Hebu niangalie. Nisijaribu kupata maiti yako mahali kwa sababu ya tumbo. Bwana asifiwe. Piga simu ukiwa salama. Sema, Bishop, nilikuwa karibu kufa, nimetoroka mauti. Nimekataa kushiba nikufe. Nimeamua kulala njaa nipone. Bwana asifiwe. Nimeamua kulala njaa lakini niwe na amani, niwe na uzima, nisonge mbele, nifunge niombe, nitafute Yesu, nitubu dhambi zangu, niwe na wakati wa kufanya mambo yangu nikiwa hai. Haleluya. Kwa sababu ukipenda tumbo, ukipenda ulafi, hapo ndio mauti yako itatokea. Bwana asifiwe. Esau akauza urithi kwa sababu ya ndengu. Kuna watu vitu vidogo vidogo hivi wameshauza urithi wao. Vitu vidogo vidogo umeshauza urithi wako. Sema, Yesu ni rehemu. Nirejeshe urithi wangu. Niondolee roho ya kupenda kula. Niondolee roho ya kupenda kula Bwana. Jambo lingine huyu jamaa alisema ambalo lilifanya Yesu akamwambia wewe ni maiti. Jambo lingine alilofanya alisema na ninywe. Sema ninywe. Hebu rudie kusoma hapo mahali. Alisema na ninywe. Hello? Sema ninywe. Si ati alikuwa anakunywa maji. Kukunywa, drinking does not mean drinking water. It means drink. Who is a drunkard? Ukisema I am drinking, unamaanisha nini? Eh? Ukisema I am drinking, unamaanisha nini? Nalewa. Drinking ni kulewa, kukunywa vileo. Bwana asifiwe. Kuteremsha tembo, sema tembo.
Tembo.
Kuteremsha tembo, unaingiza tembo pole pole. Kukunywa. Haya, hebu soma kitabu cha Proverbs 31:6. Mithali 31 mstari wa 6. Tunataka tuone pombe inapewa nani? Nani wanafaa kunywa pombe? Soma. Soma.
Tasoma. Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea.
Mpe kileo mwenyako
Karibu na kupotea.
mwenye anapotea. Biblia inasema give a drink to them that are perishing. Pombe ni ya watu gani? Soma Kiingereza. Kiingereza inasemaje?
Give strong drink to him who is.
Give strong. Mtu ambaye anapotea usimpe pombe kidogo. Mpe ile kali. Kali inaitwaje? Chang'aa ama gani? Tusker ama gani? Ile kali. Ati umpe ile kali number 1. Ile kali. Pana kumpe ile kidogo kidogo. Ile kidogo kidogo inaitwaje? White Cap ama gani? Naona ngapi majina ya pombe? White Cap, Pilsner. Gani ndio kali? Gani? Nani amewahi onja pombe hii atuambie amewahi kukula tembo sawa sawa? Tuambie usiogope.
Mzinga.
Nani?
Mzinga.
Mzinga, mzinga. Oh, mzinga ndio ile kali. Mzinga ndio ile kali naambiwa hivyo. Nani amewahi kunywa tuambie ile kali ni gani? Ah, sio mtu, kwani hamjai kunywa? Ah, wazee wanajifanya. Unajua wameinama hivi. Hata wadada hawa wanainama hivi. Wanajifanya eti hawajakunywa hii pombe. Hii tembo hawajakunywa. Gani kali? Gani kali? Tuambie, just be sincere. Kukunywa pombe si mbaya sana. Si mbaya sana. Eh? Gani? Crops. Inaitwa? Crops. Spelling? Kweli hawa watu wamekunywa hawa sana. Hata spelling. Haya, spelling gani? Sema hiyo acha tuandike. Msione vibaya. Samahani. Gani? C H R O M E Oh, Chrome. Oh, okay. Chromes. Mmesema Chrome, si ndio? Hivi. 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 Wa. Ukiona mmeshika mpaka spelling. Hello. Biblia inasemaje? Hebu rudia kusoma hapo.
6 inasema Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea.
Mpe kileo yule ako karibu na kupotea. Kiingereza,
Give strong drink to
give strong drink, mpe chrome. Si hii ndio kali ama? Hii ndio ile kali. Eh? Oh, hii inashika haraka. Ay, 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 ay. Mnajua ninacheka nini? Bwana asifiwe. Wengine wenu naona hata tayari saa hii hamna nguvu. Sasa nashinda mlikuwa mnakunywa mnakaaje? Hello? Okay, tunahubiri, si ndio? Patia chrome ile pombe kali ile inashika kali kwa mtu ambaye anafanya nini? To them that are doing what?
who is perishing.
Yako inasemaje mtumishi?
Perishing.
Those who are perishing. Those who are doing what?
Perishing.
Those who are perishing. Yako inasema perishing.
Ni perishing.
Those who are dying. They have chosen to die. Wape kileo wakufe watuondokee. Hello?
Hello.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni Mungu anasema kama umechagua kufa tukupatie chang'aa. Hii ni chang'aa, hii inaitwa chang'aa hii. Bwana asifiwe. Na babangu alikuwa anaonja kidogo kitambo, si ndio? Ulikuwa unaonja sana. Hata si kidogo, si ndio baba? Alikuwa ananiambia hii pombe, ati kuna pombe nyingine inaitwa chang'aa. Ukionja hivi, ukishakunywa alafu damu yako haukuli vizuri. Uliniambia mtu anafanyaje akuli vizuri na anakunywa chang'aa? Inakuwaje? Ati akisikia tu harufu analewa. Baba yangu alikuwa ananiambia ati pombe ya chang'aa ni pombe mbaya. Baba yangu alikuwa mzuri hata kama alikuwa anakunywa, lakini aliniambia mtoto wangu usikunywe pombe. Pombe ukishakunywa sana huwa inaharibu damu yako. Alafu ukishalewa lewa sana unafikanga mahali harufu tu ukinusia tu hivi umeshalewa. Kwa sababu hauna nguvu kwa mwili, ni kali. Uliniambia hivyo siku nyingine. Bwana asifiwe. Ati mtu ambaye anakufa, ako katika hali ya kufa, umpe chang'aa, umpe hiyo pombe. Kwa nini? Endelea. Aka anaenda kufa, ako na stress, ako na nini, amejaa mashida.
Eti mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea, kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini.
Yes. Mwenye nafsi yake na uchungu, amekataa amani, amechagua mauti.
Anywe akausahau umaskini wake.
Asahau umaskini wake. Kama anafaa kulipa school fees, ajiambie nimeshalipa. Kaa chini. Hello? Anafaa kununua chakula, alete familia, ajiambie watakula mawe. Aenda alale. Mtu ambaye ameshapotea, ameshaharibika. Yaani kwa ufupi, wapatie wapumbavu pombe. Maana wakikuwa na stress wataua watu. Yaani kile unaambiwa ni wewe tukikuacha uko na stress, haujalipa rent na tumekuacha na una stress, utaamua kuchukua panga. So dawa yako ni nini? Tukupe chang'aa ulewe ula. Usikate watu na mapanga, ukufe pole pole. Ukufe pole pole. So huyu jamaa huyu akasema nitakunywa nikufe pole pole. Hapo ndiye alichagulia mauti. Mtu ukiamua kukunywa kunywa, ukikunywa umechagua mauti. Kuna watu nilisikia, hata nafikiri wachache wenu mlisikia ama wengi wenu. Kuna wakati pombe nyingine ilikuwa inaundwa kwa njia rahisi, njia cheap. Some years ago, I think not more than 10 years ago, around kwa hii serikali ya Uhuru Kenyatta. Alafu wakakunywa, hiyo pombe ilikuwa inaharibu sight, inaharibu mishipa ya memory. Si ya memory, ya sight. Inakata, mtu anakuwa kipofu. Sasa watu wakaingia kwa nyumba wakakunywa, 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 alafu wote wakapofuka. Walipopofuka walisemaje? Walisema hata mkizima taa si tunakunywa. Taa inawaka, ndio wamepoteza ma. Na wakasema hata mkizima taa si tunakunywa mpaka kesho. Walijipata kwa hospitali wamelala. Ni watu walioamua mauti. Kwa hivyo pombe inawapeleka kule wanataka. Kwa hivyo huyu jamaa mambo aliyofanya akachagua mauti ni hayo. Amechagua hii, amechagua hii, amechagua hii. Kuna nyingine. Kuna nyingine ya nne ambayo alichagua. Hapo ndio, hiyo ndio maandiko imetuambia, si ndio? Ingine ni nini? He chose what? The fourth one? To marry. He chose to marry. Kiswahili inasemaje? Kujifurahisha.
Raha. Mambo gani yanafurahisha mwili? Yaani unasikia hii niko nzuri, hii iko sawa, usherati, starehe, unaona? Kwenda club, kudansi usiku, unaona? Kuvaa kinyasa hivi na wewe ni msichana na tumbo cut na unaenda nje na wanaume mna dance, unasikiaje? Unasikiaje hiyo? Mnakomboa room na mna hii, mnaweka club na muziki, mna dance, mna dance mkishikana wanawake na wanaume, Mnasikiaje hapo? Ah, kuna wengine wanamisi hiyo maneno hapa, naona tu. Usimisi huko ulishatoka, si ndio? Wangapi wanasikia wakimisi hiyo maisha? Hakuna. Kumbe mmekombolewa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo walipochagua raha, raha ikalete mauti. Kwa hivyo kuna mambo ambayo mtu akichagua yanaleta mauti. Biblia inasema raha ni matendo ya mwili. Matendo ya mwili ndio huleta raha kwa mwili, sio kwa roho. Ati bali tunda la roho ni 1 2 3 4. Bali matendo ya mwili ni haya. Hebu soma kitabu cha Wagalatia 5:19. Inasemaje? Galatians chapter 5 and verse 19. Can we read by the grace of God?
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu,
Ndio. Ufisadi. Hebu nikwambie, umaionja pesa ya bure? Ni tamu. Pesa ya bure, yani unapiga tu deal, unaingia tu hivi na gun kwa bunduki kwa bank. Umetoka na 1 million. Unasikiaje? Bure. Yani one day you have a million. A million. Hiyo pesa nakwambia ndio unaona mtu analewa nayo, anamwagilia watu, ananunua pombe kwa sababu ni pesa ya bure. Ufisadi. Free things, cheap things.
ibada ya sanamu.
Ibada ya sanamu. Yaani wewe unaamua tu kuabudu bibi yako, unaamua kuabudu bwana yako, unampigia magoti, unamuinamia, unamwambia bwana wangu nakupenda, unaabudu pesa. Ukisikia uko na pesa unasikia kama anaweza piga watu. Wengine wenu mko hapa nakwambia ukipata tu milioni 1 saa hii hapo ndio nitajua zile outing unaendanga. Ndio utakuwa unaona natuma sadaka 500 kwa simu yangu na unaniambia Bishop niombee, tumeenda out na bwana yangu aliinsist. Mbona saa hii hamwendi? Bwana alifanya nini? Aliinsist. Bishop, si ulituambia tunyenyekee? Na mimi nakwambia ndio, nimefanya hivyo Bishop. Mko wapi saa hii? Saa hii tuko Ruiru, tumepita, tuko bypass. Tuko na Uber Bishop. Lakini Bishop, si umeona nimetuma kitu, wewe endelea tu kuniombea. Nikifika nitatuma kanyama, ambia mama. Na mimi namwambia mami, wamesema watatuma kanyama. Nasema nani? Na mbona ako kwa ibada? Anasema ameenda out, Bwana aliinsist. Ni Bwana ama ni pesa? Unajua niliwaambia wengine hapa, kuna vile mnatudanganya tu, wengine mmenyenyekea hapa lakini umeambuliwa tu kwa sababu hauna kitu. Kuna wengine hapa ambao vile pesa si mimi nimelea watu miaka mingi. Si kuna watu mimi nimelea leo hii, leo hawezi hata kuja kanisani. Ananipigia simu, ana book private appointment. Kwa sababu ako na pesa. Ama Bishop uliniombea, Mungu akubariki sana. Nilikuwa nataka nikuone private Bishop. Naweza? Nimeambia sawa, kuja unione. Akikuja kitu cha kwanza ananiambia nimekuwekea tu maji kwa simu. Ukiangalia ni 5,000. Alafu anakuambia Bishop, naomba uniombee kwa sababu nilishikana na bibi wa pili na huyu bibi kuna vile amenitapeli, ameharibu biashara zangu sana. Naomba tu uombe huyu bibi arudi kwa sababu ndiye ako na pin zangu za bank. Na alikuwa tu ameokoka vizuri. Wewe unaweza imagine unafanya aje hivyo? Kwanza ametanguliza 5,000. Hata nyinyi naomba mkuwe mapasta, hata nyinyi muone hii maneno. Bwana asifiwe. Wangapi wanatamani kuwa pastors wasikie hii mashida tunasikia? Saa ingine deacon huwa ananipigia simu ananiambia Bishop, kuna jambo lingine hapa nimejaribu kusuluhisha lakini nimemwambia akungoje. Alafu namwambia sawa. Ni jambo gani? Nasema si utaongea tu naye Bishop atakwambia. Nikikuja nasema ni kweli hii alifaa kuningoja. Kwa sababu mtu ako na majaribu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati mtu amependa vitu ya bure vinaleta raha kwa maisha, anasikia raha, hiyo raha huwa inaleta mauti. Kuna watu ambao hawana tu pesa, ndio maana hawana raha, wamenyenyekea kwa wokovu. Lakini wakati tu vitu fulani vitaingia, Kuna mtu ambaye ako hapa amenyenyekea tu kwa sababu hana ndoa, amenyenyekea tu kwa sababu hana utajiri. Wakati pesa zitaingia tu milioni kwa bank, hapo ndio utajua. Niliwaambia siku nyingine hapa, ukishika glasi iko na maji na yenye haina maji, yenye iko na nusu ya maji na yenye iko na maji, na utingize hivi, nini itafanyika kwa ile iko na maji? Nini itafanyika kwa ile haina maji? Kwa nini hii? Kwa nini hii ingine hii umetingiza imemwaga maji? Kwa nini? Ukitingiza mbili hivi, maji itafanyikaje? Kwa nini inamwagika? Iko na maji ama umetingiza? Bwana asifiwe. Imemwagika kwa sababu iko na maji, sio kwa sababu imetingizwa. Ingelikuwa ni kumwaga maji, hata yenye haina maji ikitingizwa ingemwaga. Wengine mmenyenyekea hapa kwa sababu hamjakanyagwa vizuri. Hamjapata milioni tujue. Wengine mmenyenyekea hapa kwa sababu hujakanyagwa, hujasengenywa na mshirika mwenzako. Wakati utasengenywa ndio tutajua wa. Wakati utatusiwa ndio utajua huyu ni wewe. Mtu anakuambia unajua nini nifanye, unajua umefanya hivi. Ni yeye kweli. Ni yeye ameacha kanisa. Hapa namuuliza dada, uliacha kanisa kwa nini? Bishop, ni story ndefu. Nikikwambia utashtuka. Bishop, imagine mtu ananiambia ati mimi siku hizi nina maringo. Unafikiri hiyo inanishtua? Wewe umeniambia vizuri Bishop, ana nikikwambia utashangaa. Alafu unaniambia Bishop, imagine nilisengenywa. Sasa unafikiri hiyo inanishangaza? Mimi nimefungwa jela kwa sababu ya injili. Sasa ukiniambia umesengenywa, hiyo inishangazi. Lakini nikiwa mbele yako ninajifanya nimeshangaa. Nakwambia, wa, uliambiwa hivyo. Oh. I sympathize with you. Lakini nina sympathize nikijua lazima nikupeleke kwa kiwango yako ya baby class. Ndio nikupeleke angalau class 1. Lazima nirudi na wewe baby class. Tutoke na wewe baby class tuende class 1. Kwa sababu kuna roho ya ujinga na utoto inakaa ndani. Mtu akikaa na udhaifu huwa anapinduliwa na raha fulani. Maisha inampindua. Ukipata pesa unapinduka, ukipata hii unapinduka, ukiona kitu fulani unapinduka. Sasa unabadilika badilika, haueleweki. Haleluya. Maandiko inasema huyu mwanaume akachagua raha. Bwana asifiwe. Hizi vitu ambazo amechagua zimemletea mauti. Leo hii ukatae roho ya upumbavu. Maana alianza akiwa mtu mzuri, akamaliza akiwa mpumbavu, akiwa maiti. Leo ukatae roho ya kumaliza ukiwa mpumbavu, roho ya kumaliza ukiwa umepoteza maisha, roho ya kumaliza ukiwa na ufukara, roho ukiwa kumaliza ukiwa mauti imeingia ndani ya ndoa, roho ya kumaliza ukiwa mauti imeingia kwa watoto wako, roho ya kumaliza ukiwa mauti imeingia kwa biashara tayari, roho ya kumaliza ukiwa mauti imeingia kwa mambo yako, kwa afya yako, mauti imeingia kwa ndoa. Leo hiyo roho iondoke, ufunguliwe kwa jina la Yesu, ufunguliwe kwa damu ya Yesu, uondoke ndani ya roho ya upumbavu. Maana huyo mtu alikuwa na akili timamu ya kufanya maamuzi yaliyo bora, lakini akafanya maamuzi ya mauti. Kuna watu wako timamu lakini wanachagua roho ya mauti. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Roho ya kuchagua vibaya, kama una uwezo wa kuchagua vizuri, ndio inafanya Mungu akuite mpumbavu. Leo unaweza kuwa wewe ni mpumbavu kwa kiwango fulani. Naomba ukatae kwa jina la Yesu. Maana you are a royal priesthood. You belong to a royal priesthood. Wewe ni mtoto wa ufalme. Wewe ni mtoto ambaye Bwana amebariki. Na Bwana ametangaza ya kwamba roho ya mauti anaondoa, roho ya mauti ya jehanamu anaondoa, roho ya mauti ya kibiashara anaondoa, roho ya mauti ya ndoa anaondoa. Natangaza hiyo roho ikufe. Natangaza hiyo roho ikufe. Roho iliyoingia kwa ndoa ikaingia na mauti, natangaza ikufe. Roho ya mateso, roho ya mauti, roho ya makaburini, ninatangaza iliingia kwa ndoa ikaua ndoa, iliingia kwa ndoa ikatoa amani, iliingia kwa fedha ikakula mali yako, ikakuachia masikini. Natangaza ikufe na iharibu sasa kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ambayo Bwana amenipa, ninaiharibu kwa jina la Yesu. Natangaza upokee kibali cha kunawiri kwa jina la Yesu. Naomba usimame kwa miguu yako.